Sisi fani hii tumetoka nayo mbali na imetuonyesha mambo mengi.
Sana sana.
Mimi nakumbuka nilipokuja huko 92 TOT, ikifika saa 8 pale Magomeni Kondoa pashajaa, kiti hamna. Nikiingia mimi kama kaingia malkia gani.
Niliwahi kuja Salmu Abdu akaambia pisheni pisheni, nikatafutwa kiti huko, lakini ule umma uliojaa pale na kwenda kuangalia show.
Umma wa umati wa watu,
Nimekuja mchana na nilikuwa napenda zile kashikashi zako, lakini hapo hapo kuna ushindani kati yako na Nasma.
ndugu yangu mwenzangu.
Ulikuwaje ule ushindani?
Unajua ushindani wa Nasma na mimi umekujaje? Nasma alikuwa si mshindani wangu kusema kweli, kwa sababu mimi wakati ninaimba hapa Dar es Salaam, Nasma alikuwa hayuko Dar es Salaam, alikuwa yuko Zanzibar.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilipopata ujauzito wa Zuchu, Captain Komba akawa anasema sasa Hadija akiondoka, akaenda kujifungua, tutakuwa na mwimbaji gani ambaye ataonekana kidogo yuko amemfiti.
Mm. Mm. Mm.
Othman Sudi akamwambia kuna mwimbaji mmoja anaitwa Nasma, hebu na hisi tukamchukue tujaribu na yeye kwa huku atakuwaje, azibe pengo.
Mm. Azibe pengo kidogo.
Sasa bahati mbaya, kabla sijajifungua mimi tukakosana na uongozi wa TOT, mimi nikaacha, tukaja na nikaenda Arabuni, Dubai, na kwenda kuanzisha East Africa Melody.
Mm. Mm. Dubai. Mm. Mm. Askar.
Captain akakumbuka kuna mtu anaitwa Nasma, wakaenda wakamchukua Zanzibar, wakamleta.
Mm.
Sasa tulipokuwa Dubai kule tumekaa karibu mimi ya kujifungua, baada kama wiki nataka kujifungua, nikapanda ndege kurudi Zanzibar kuna kujifungua Zuchu.
Mm. Zanzibar.
Sasa huku alivyoingia Nasma Toti, wakaanza tena ile nini sijui Nasma sijui ni kumsifia na nini na nini.
Mm, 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 mm.
Muungano walivyoona kama mimi nimeshatoka Toti, wakasema ngoja nasi tukamfuatia Khadija Kopa.
Ndio.
Wakaja wakanichukua mimi baada ya kujifungua, akaniambia ukitoka 40 tu sisi tutakulipa ile likizo yako ya uzazi.
Mm.
Wakanilipa pesa nyingi, nikaondoka nikaja Dar es Salaam na mtoto wangu mchanga kwenye 40.
Mm. Mm.
Hapo ndio ushindani ulipoanzia sasa, Muungano na Toti.
Mm.
Viongozi wetu wale wakasema kwa tufanye kitu gani?
Mm.
Tufanye mashindano.
Mm, mm, mm.
Captain Komba na Chenga.